Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Niungane na naibu mkurugenzi wetu wa habari kuwapa pole kama alivyotangulia kusema katibu mkuu ametuagiza tufanye hivyo kwa ajili ya msiba miwili mizito ya waandishi wa habari mahiri maarufu wenye weledi wa hali ya juu. Kwanza Ruge Mutahaba ambao kifo chake kilikuwa kishindo kikubwa, lakini hata yule MC kwenye msiba huyo Ephraim Kibonde wakati anatoka kumzika mwenzake naye ametangulia mbele yake. Ni jambo zito kidogo, na kwa wenzetu wa Clouds nadhani imekuwa ni mshtuko mkubwa. Naweza akajiuliza nani anafuata, lakini hiyo ni kazi ya Mungu, tumwachie Mungu, sisi tusonge mbele na haya yaliyoko. Kwa hiyo nawapeni pole pamoja na huu msiba wa diwani wetu Idarus Manzi wa kata ya Mvuleni Mchinga ambaye amepata umauti leo katika hospitali ya Mandari. Basi na sisi tunaendelea kusikitika na kuandaa utaratibu wa kuweza kumstiri mwenzetu. Baada hayo basi leo, ndugu waandishi wa habari, Chama cha Wananchi CUF kimewaiteni kwa mara nyingine tena, lakini kabla hatujaeleza kilichokusudia, nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kutupa afya na uzima. Kama ambavyo tumesema wenzetu wanaondoka, sisi tunabaki, si kwamba kuna chochote mbele yake Mungu tunachomfanyia, ile yeye ni kwa fadhila zake anaendelea kutupa uhai. Kwa hiyo kila wakati tunapopata fursa ya kumshukuru Mungu tunahitaji kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo, kwa ajili yetu na kwa ajili ya wenzetu wengine, familia zetu ambazo zimeendelea kuwa na amani na afya njema mpaka kutuwezesha sisi kuwepo hapa. Lakini la pili ni washukuru nyinyi waandishi wa habari ambao kwa taarifa ya muda mfupi kama ambavyo imekuwa ni desturi yenu kuendelea kushirikiana pamoja nasi kusikiliza kile tunachowaeleza na nyinyi kutusaidia kufikisha ujumbe kwa umma wa Tanzania. Tunawashukuru, asanteni sana. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba tarehe 28 Juni mwaka 2017 katika hoteli ya Ramada Eco Dar es Salaam Center, katibu mkuu wetu Maalim Seif Sharif Hamad aliwaiteni na alieleza kwa kina juu ya kile ambacho kilikuwa kinafanywa na dola kimsingi kupitia wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA kwa maelekezo ya msajili wa vyama vya siasa Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Francis Katabazi Mutungi kwa lengo la kunusuru kibaraka wao Lipumba juu ya jitihada zao walizokufanya kusajili bodi, wakidhani kwa kusajili bodi ya wadhamini ambao walidhani ni bodi kwa tafsiri zao wangeweza kufuta kesi zote mahakamani na kwa hiyo kumnusuru kibaraka wao na kuhalalisha wizi wa ruzuku walizokuwa wakifanya. Katibu mkuu alifafanua jambo hili kwa kina, lakini pia alieleza tulipokuwa tunazungumzia habari ya dola kuingilia na kukivuruga chama cha wananchi CUF kama vilivyo vyama vingi vya upinzani nchini, alieleza kwa kina mambo gani ambayo dola ilikuwa ikiyafanya kuhakikisha kwamba inazima sio upinzani, hata kudhibiti vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lisiweze kutekeleza wajibu wake kwa uwazi. Na kwa hiyo aliorodhesha mambo 10 kimsingi ambayo wakati ule tuliona yanakwenda kuathiri mustakabali wa upatikanaji wa habari na ustawi wa taifa letu. Labda kufupi niseme, alisema kupiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa bila sababu ya msingi. Hakuna sheria, hakuna nini, mtu anaibuka tu anatamka kama ambavyo aliibuka Idi Amin akasema tangu leo Kagera ni nchi ya Uganda, akaingia. Kwa hiyo mtu anaibuka tu anasema. Lakini alizuia matangazo moja kwa moja ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tusione kinachojiri bungeni. Kwa hiyo wabunge wetu wakifanya kazi kule, si tutegemee taarifa ya habari ya TBC saa 4 tuone kile alichochuja, lakini hali halisi ya uendeshaji wa bunge tusione. Kwa hiyo hoja zetu, matarajio yetu, maoni yetu, kazi inayofanya na wawakilishi wetu isiweze kufanyiwa tathmini na wananchi ambao sisi ndio tuliwapa ridhaa ya kuwepo. Lakini kuficha bajeti ya shughuli za kamati ya bunge katika kudhibiti uwezo wa bunge kuweza kuioji serikali. Maana usipowezesha bunge kufanya kazi kupitia kamati zao ambazo zinaenda kwa kina, huwezi kuioji serikali na kuidhibiti serikali katika mambo ambayo unaweza kuyafanya. Lakini kuziagiza mahakama kufanya kazi.
Nadhani hili halina, yani tulituona jambo la ajabu. Mtu anatokezea anawaambia majaji nawapa bilioni 10 lakini hakikisheni mnafunga watu. Sasa unafungaje? Sasa ni mambo ya ajabu tuliyoona. Kwa hiyo lakini pia kuwakamata na kuweka ndani viongozi wa vyama vya upinzani na wanachama wao kila uchao. Yaani utafikiri nchi hii CCM ni malaika, hawaguswi. Wakifanya chochote sawa sawa. Lakini kudhibiti mitandao kwa kutumia cyber crime act. Yaani ukisema mara uchochezi, mara nini, mara vuruma, ili mradi tu wanataka watu mnyamaze kimya. Kuwatishia waandishi wa habari na kufunga vyombo vyao ni jambo linaloendelea mpaka leo. Mara gazeti limefungwa, mara umeonywa hiki, mara faini hii, ili mradi tu. Isipokuwa ukisema kupongeza tu, hapo sasa. Hapo sasa. Kutishia jumuiya za kiraia. Hizi taasisi za NGO zimewekea kanuni ngumu katika uendeshaji wa shughuli zake. Lakini wakuu wa mikoa kwa na mamlaka makubwa ya kukamata na kutia mtu ndani wakati wote. Hata kwenye chombo cha habari hivi mnasema wewe ingia ndani masaa 48. Sheria inasemaje juu jambo hili? Lakini walikuwa wakifanya tu. Kwa hiyo mambo haya yalikuwa yanaonyesha jinsi mkono wa dola unavyopambana na demokrasia nchini. Ambapo tunapozungumzia demokrasia hatuzungumzii vyama vya siasa tu. Demokrasia ni pana. Watafiti wanasema huwezi ukasema unaweza kuleta maendeleo katika nchi kama demokrasia iko hoi bin taabani. Hata maendeleo yako yatakuwa ni hivyo. Kwa hiyo haya tuliyaeleza, katibu mkuu aliyaeleza tarehe 28 Juni mwaka 2017 kuonyesha kwamba hiki kinachofanyika na RITA na msajili wa vyama vya siasa kupitia CUF, yani kwa ujumla wake kinaendelea kupitia taasisi nyingine, vyombo vingine hapa nchini ili kuweza kudumaza demokrasia. Leo ndugu waandishi wa habari, hatukuwaita kwa ajili ya kurudia hayo, lakini tumependa kukumbusha hayo ili mjue kinachoendelea. Leo tuna hoja mbili kubwa ambazo tunadhani muhimu tukazileta kwenu na nyinyi kupitia kwenu Watanzania wakafahamu jambo hili. Hoja ya kwanza ni usajili wa wajumbe feki wa bodi ya Lipumba kwa maelekezo ya msajili wa vyama vya siasa, Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Francis Katabazi Mutungi. Waheshimiwa waandishi wa habari, mnamo tarehe 12 kama kumbukumbu zenu ziko sawa sawa, Juni 2007, wakala wa usajili na ufilisi wa udhamini RITA kwa maelekezo ya msajili wa vyama vya siasa Francis Katabazi Mutungi, bila kuzingatia sheria ya bodi ya muunganiko wa bodi wa wadhamini, yani the Trustees Corporation Act, wala katiba ya CUF, ilikuwa kuzingatia maelekezo ya msajili na hukumu ya Jaji Benhaji imezungumza hivyo, kwa kuzingatia maelekezo ya msajili ambaye hana sheria, hana chochote. RITA alisajili wajumbe wa bodi feki ya Lipumba tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2017. Na hoja yao, msingi wa kufanya hivyo zilikuwa mbili. Mosi, kufuta kesi za CUF. Sababu sisi walipofanya hivyo tuliona njia ya kufanya si kujibu kiuni, ni twende kwenye sheria ituambie, na si kwa sababu yetu CUF, hata vyama vingine, hata taasisi nyingine zenye bodi, utaratibu wa kusajili bodi ukoje? Kwa hiyo tulienda mahakamani tupate msingi huu wa kisheria ambao utatusaidia sisi, lakini utasaidia taasisi nyingine juu ya usajili wa bodi. Kwa hiyo waheshimiwa, jaribio la kwao, msingi wao waliposajili walikuwa na mambo mawili. Kwanza, walikuwa wanatafuta namna ya kupata uwezo wa kufungua akaunti ili kuweza kuiba fedha ya ruzuku ya chama. Kwa bahati nzuri, bodi ya wadhamini ilikuwa imekwisha kujiandaa mapema. Kwa hiyo zile akaunti za chama zote zilizo rasmi ambazo pia zinafahamika na CAG, Controller Auditor, mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, ziliweza kudhibitiwa. Kwa hiyo walijaribu kufungia mule wakashindwa. Kwa hiyo wakaona namna gani watapata fedha, hakuna zaidi ya kufungua akaunti. Kwa hiyo wakafanya kusajili bodi ili wapate muhtasari wa kwenda kwenye benki kufungua akaunti. Na benki zote ziliwakatalia isipokuwa walicheza na kesi na benki ya NMB tawi la Temeke wakafungua akaunti ili waweze kuiba fedha. Kwa hiyo lengo lao la kwanza hilo wakawa wamefanikiwa kufungua akaunti. Lakini la pili ilikuwa ni kwenda kufuta kesi. Kesi zote zilizokuwa zimefunguliwa wakati ule zilikuwa zimefunguliwa na bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo wakadhani wao kwa kujiita bodi wanaweza kwenda mahakamani wakaondoa shauri kwamba sisi ambao tulileta kesi hatuna sababu ya kuendelea, tunaomba kuiondoa. Kwa hiyo walijua hayo wataweza. Kwa hiyo la kwanza wakafungua akaunti tarehe 12 wamesajiliwa, tarehe 19 walipeleka barua mahakamani kwa msajili wa mahakama wakiomba kufuta kesi. Na wakati ule kesi iliyokuwa kubwa wanaiogopa Ilikuwa ya kesi namba 23 ya mwaka 2006 inayohoji mamlaka ya msajili kumtambua Lipumba kuwa mwenyekiti, wakati alikwisha kujiuzuru, alikwisha kuthibitishwa na mkutano mkuu, alikwisha kufukuzwa. Kwa hiyo wakadhani wanaweza. Bahati nzuri walipopeleka hoja zao wakashindwa. Walidhani ukipeleka kwa msajili, msajili anafuta, lakini ile kesi ilikuwa na pande mbili. Kwa hiyo ilibidi mahakama iite pande mbili kusikiliza hoja ili kuthibitisha nani anaweza kufuta kesi. Katika utetezi wao walishindwa kujenga hoja za kuthibitisha kwamba wao ndio waliofungua kesi, na tatizo lao kubwa ni hili: kesi ilifunguliwa na bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF, the Registered Trustees of the Civic United Front, na si wajumbe. Na sheria iwe ya RITA iwe haitambui mjumbe kufungua kesi, inatambua board kama taasisi, then a corporate entity, ndio sheria inavyosema. Si tulienda kama corporate entity, wao wakaja kama wajumbe. Mahakama ikasema tutambue habari ya mjumbe, wajumbe na kwa mujibu wa sheria ya wadhamini, ukishakuwa corporate entity unakuwa ni taasisi, unakuwa na maisha endelevu, wanasema perpetual succession mpaka utakapofutwa na sheria. Kwa hiyo hata wajumbe wa bodi wakifa au ukiwafukuza wote leo, ile entity inabaki, inaendelea kushtaki, inaendelea kushtakiwa, inaendelea kumiliki mali. Kwa hiyo sisi tuliokwenda kama corporate entity ikaonekana ndio tuna haki na hatujaomba kufuta kesi, kwa hiyo kesi ikaendelea. Wamejaribu kufungua kesi kama 4, 5, na moja wapo ni kukata rufaa mahakama ya rufaa, zote zimetupwa kwa sababu wanakwenda kwa hoja ambazo hazijali sheria. Wao wanadhani kwa kubebwa na dola unaweza kwenda kumtishia jaji kwamba tumetumwa na rais hapa. Kwa hiyo hilo jambo likawa limewashinda. Sasa kwa sababu walifungua akaunti, sisi tukaenda kufungua shauri la kuomba mahakama itupe kibali kufungua kesi ya kuchunguza kile ambacho bodi ilikuwa inasema ni wizi wa ruzuku. Wakati huo ilikuwa imeibua bilioni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.